Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimetokea huko mitandaoni bwana. Ni kwamba sasa hivi bwana, ni kwamba Harmonize Konde Boy bwana ameamua kuja na track mpya kabisa ambayo inakuja hivi karibuni, na track hii bwana ni kwamba moja kwa moja Harmonize anakuja na collabo baada ya kutoa ngoma ambazo akiwa kama peke yake, ukiachana na ile ngoma ambayo imetoka hivi karibuni na Khaligraph Jones kutoka 254 Kenya, ni kwamba Harmonize amebahatika kwa mara nyingine tena kuwaletea mashabiki zake hivi karibuni tu track nyingine ambayo itakuwa ni collab kati yake yeye na moja kati ya wasanii ambao wapo katika game kwa muda mrefu na wamekuwa wakifanya poa. Ni msanii ambaye tunaweza kusema kwamba hajapotea na hivi karibuni tu aliachia album. Sasa msanii huyu bwana ameshafanya kazi na almost wasanii wote wakubwa isipokuwa tu alibakia Harmonize. Hapa namzungumzia Ommy Dimpoz, ambapo tunafahamu kabisa kwamba Ommy Dimpoz hivi karibuni tu ametoka kuachia album, lakini pia vile vile ni kwamba ameshafanya kazi na Diamond Platnumz mara kadhaa, lakini ameshafanya kazi pia na Alikiba mara kadhaa. Sasa this time around ni kwamba mmoja kati ya wasanii ambao alikuwa bado Ommy Dimpoz hajafanya nao kazi ni Harmonize pekee. Na tulianza kuona ukaribu wa Ommy Dimpoz na Harmonize tokea mwaka jana wakati Harmonize alivyoendaga kufanya show Kenya. Sorry, alienda kufanya kazi show kwanza Zanzibar, ambapo aliperform kama nakumbuka vizuri, kuna ile show ambayo Harmonize alijaza kwelikweli kule Zanzibar, akakutana mpaka na Sallam SK wakakumbatiana na vitu vingine kama hivyo. Ni kwamba Ommy Dimpoz naye pia alikuwepo na Harmonize na akapanda jukwaani kwa mara ya kwanza kabisa, tukaona kwamba okay, kumbe kuna ukaribu ambao upo kati ya Ommy Dimpoz na Harmonize, kwa sababu wakati Harmonize ana perform jukwaani kipindi amevaa kile kaptula kifupi sana cheusi, ni kwamba Ommy Dimpoz naye pia alipanda pale stejini kwa ajili ya kumsupport Harmonize, kitu ambacho hatujawahi kutarajia wala kutegemea, na tulikuwa tunafahamu kabisa kwamba hakuna ushikaji wowote ambao upo kati ya Ommy Dimpoz na Harmonize. So siku ile ndo tukafahamu kwamba okay, hao washikaji wako peace, wako cool, wako karibu na vitu vingine kama hivyo, baada ya kumuona Ommy Dimpoz amepanda on stage kwa lengo tu la kumsupport Konde Boy pale Zanzibar. Sasa baada ya hapo tukawa tu tunaona mambo mengine yanaendelea fresh, lakini hivi karibuni sasa ndio siku ya leo tumekutana na hii video ambayo imepostiwa katika Insta story ya moja kati ya wasanii hao wakiwa kama vile wana announce au wanatangaza kwamba kuna ujio wa kazi mpya baina yao. Yani kuna ujio wa kazi mpya kati yake Ommy Dimpoz, Harmonize, lakini pia vile vile atakuwepo Abigail Chams, moja kati ya wanadada ambao wamekuja katika, ni upcoming artist ambaye anafanya poa sana sasa hivi katika game hii hapa ya muziki wa Bongo Flava, na tumemwona pia, tunafahamu kabisa kwamba Abigail Chams kuna uwezekano akasainiwa pale Konde Gang kwa sababu amekuwa yuko karibu mno na Harmonize. Yani Abigail na Harmonize wameshafanya kazi nyingi sana. Yani hii itakuwa ni kazi ya nne. Umeona? Yani hii itakuwa ni kazi ya nne ambayo wanakuwa wanafanya kati yake Abigail Chams pamoja na Harmonize Konde Boy. So hii labda ni kutokana na chemistry au ni kwamba wameclick au kweli kuna zile rumors za watu kwamba Abigail bwana anatakiwa kusainiwa Konde Gang, labda zinaweza zikawa ni za kweli kutokana na ukaribu ambao upo kati ya Abigail pamoja na Harmonize. Tushaona sana wakiwa na hangout pamoja studio mpaka nyumbani na mpaka kwenye party, sometimes on stage na vitu vingine kama hivyo. Sasa kupitia page tofauti tofauti, kwanza kabisa hii video ilivyopostiwa bwana, ikawekwa ujumbe kwamba life is priceless, just made a song for my beautiful favorite team Yanga, hashtag Makolo wameloa, ameandika hivyo. Umeona bwana, ni kwamba Harmonize bwana anataka kuja na track ambayo inahusiana na Yanga vile vile, na unafahamu kabisa kwamba Ommy Dimpoz bwana ni mtu ambaye yuko karibu sana na wadhamini wakubwa kabisa wa timu ya Dar es Salaam Young Africans, nazungumzia GSM. Ni kwamba Ommy Dimpoz yuko pale kama head of creativity department, yani Ommy Dimpoz ana kazi pale GSM akiwa kama kiongozi wa wizara au ofisi ya ubunifu, yani katika mambo ya creativity, basi Ommy Dimpoz ndiye anayohusika nayo pale katika ile kampuni ya GSM ambayo ndio wadhamini wa timu ya Yanga, japokuwa yeye mwenyewe ni Simba, lakini still anafanya kazi pale GSM. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen, na ndo maana tumeona hata Harmonize na Ommy Dimpoz wameclick kiurahisi kiasi hiki, ni kutokana na hizo business ambazo zipo baina yao hapo kati. So hicho ndo kitu ambacho kimetokea. So kuonekana kwa Harmonize studio ni kwamba anatengeneza tena ngoma nyingine ambayo inahusiana na Na timu ya Yanga. Kama ulikuwa ufahamu, hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa kuna vionjo vimeanza kusambaa, kuna video nyingi sana zimesambaa pia mitandaoni zikimuonyesha Harmonize akiwa yuko studio ana record, akiwa yuko na Harmonize, lakini pia vile vile akiwa yuko na Abigail Chams. Sasa Konde bwana yupo na Dimpoz. Hapa kuna page nyingi sana zimeripoti kwamba Konde na Dimpoz wameingia studio. Umeona bwana kwamba Konde na Dimpoz wameingia studio, lakini pia vile vile hapa wameelezea, hapa kuna maelezo kadhaa hapa yamehappen. Bwana, kuna mtu amesema kwamba wanamuziki Harmonize pamoja na Ommy Dimpoz wameonekana studio katika upishi wa kazi mpya. Wakiwa studio, wasanii hao wameonekana pia na mwimbaji kama vile Abigail Chams na DJ Jose, DJ7 pamoja na Jembe ni Jembe, meneja wa Harmonize. Aidha, hii ni mara ya pili kwa wawili hao kuonekana pamoja. Mara ya mwisho Dimpoz alionekana na Konde kule Zanzibar kwenye show ya jukwaa la Full Moon Party. Naona hiki ndio kitu ambacho nilichokuwa nakuelezea tokea muda. Nadhani pia hapa katika hii page pia wamekigusia. Okay, page nyingine hapa wameandika kwamba mastaa wa muziki Harmonize na Ommy Dimpoz wameonekana wakiwa studio pamoja. Mbali na hivyo, star wa muziki Harmonize ameweka wazi kuwa ameandaa au anaandaa wimbo maalum kwa ajili ya timu yake ya Young Africans. Hapa nazungumzia Dar es Salaam Young Africans. Kuna akaendelea hapa kusema kwamba tunafahamu kuwa Ommy Dimpoz ni shabiki kindakindaki wa klabu ya Simba Sports Club. Je, atakuwa amehusika vipi kwenye wimbo huo wa Yanga au wana track nyingine? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kuna watu hapa wanajiuliza kwamba tunafahamu kabisa kwamba kama Harmonize amesema kwamba yuko studio akitengeneza ngoma ya Yanga, basi je, Ommy Dimpoz yeye ni Simba, wanaweza kufanya collab kweli kwenye ngoma ya Yanga au kuna project nyingine ambao wanafanya wao wenyewe, yani Ommy Dimpoz na Harmonize? So hicho ndo kitu ambacho kimehappen. Lakini pia vile vile hapa kuna page wamegusia hilo hilo swala, wamesema kwamba huenda page hiyo wameandika kwamba huenda kukawa na jambo linapikwa la pamoja kutoka kwa wasanii hawa wa muziki Ommy Dimpoz, Harmonize pamoja na Abigail Chams. Hii imekuja baada ya wasanii hao kuonekana wakiwa studio pamoja. Umeona eh? Okay. Lakini kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba huu mwaka kiukweli hakuna kula za damu, afe kipa afe beki. Bwana, watu wamesema hivyo kutokana na kwamba Harmonize amekuwa anaachia ngoma juu ya ngoma, Diamond ngoma juu ya ngoma, na Alikiba ameachia kionjo cha wimbo mpya. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Unavyohisi wewe, je, unahisi kwamba Harmonize anatengeneza ngoma ya Yanga na Ommy Dimpoz akiwa ndani, japokuwa Ommy Dimpoz ni shabiki wa Simba, au Ommy Dimpoz yuko pale kwa ajili ya kufanya kolabo nyingine kabisa tofauti na hii ambayo Harmonize ameizungumzia ya Yanga? Au unahisi vipi? Yani nini kinachoendelea kwamba kuonekana kwa hawa watatu? Of course kuna ngoma inakuja, lakini je, hii ngoma ni aina gani? Ni kwamba ni ngoma ya Yanga ambapo Ommy Dimpoz naye pia yumo humo ndani, au Ommy Dimpoz na Harmonize wana ngoma nyingine tofauti? Lakini pia vile vile Harmonize anataka pia kutengeneza ngoma ambayo inahusiana na timu yake pendwa kabisa, klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Weka maoni yako, kipi unachofikiria, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.